Hey! Tunasemanga mwanaume akipata anajenga familia, lakini mwanamke akipata pesa anatengana na boyfriend yake, familia yake. Kama yeye ni bibi anatengana na bwana yake, anatoroka na mtoto mara ba vitu mingi. Sasa ile pesa kidogo inamsumbua akili. Watu wengine hafai hata kukuwa na pesa hii dunia. Okay. Kuna vitu vitatu hapa duniani huwezi ishi bila nayo. Kama huna huwezi ishi. Number one, oxygen. Number two, maji. Number three, chakula. Hapo umesikia jina lako, eh? Nakuuliza, umesikia jina lako? Unaweka watu na stress mingi asifu ni Mungu. Unaona, umesikia jina lako hapo? You are just a burden. You are a burden. So usiwahi sumbua mtu. Umesikia? Kuwe msichana, kuwe mwanaume, I don't care. Usiwahi sumbua mtu. Yeah. Okay. Nimeona latest video ya Senior Dave ambayo alitoa 3 years ago. 4 years ago, I don't know. Wakati alikuwa anafanya prank. Unajua ni vigumu hata ukue uko na bwana, ukue uko na bibi, ni vigumu kwa msichana, sana sana kwa wasichana. Kwanza wewe mwanaume, msichana nakwambia, huyu ni nani anapiga simu? Sisi nilikuwa nasema nini? Wacha nikwambie hii dunia, msikuwe mna tempt watu. Wewe unapata msichana wa mtu amebeba matako kubwa na kuna kiuno na amejipaka mafuta na amepata ma lipstick na amesonga nywele inafika kwa matako huku, na unaona mati yake amejikuja vizuri na akona mguu nzuri, akona safi. Bado unakutana na yeye unamuuliza, "Are you single?" How stupid are you? Unamuuliza msichana wa mtu, "Are you single?" Unamuuliza, "Are you single?" Wewe mwanaume mkubwa mpumbavu. I'm addressing men first. To be realistic sometimes. Umepata msichana wa mtu barabarani akatembea akitembea, amefuga matako imenona vizuri, amevaa nguo ambayo imekuwa round vizuri, akashika matako yake akakuwa hivi, alafu mati yake imesimama hivi, alafu amejipodoa akasonga nywele, alafu wewe unakuja unamuuliza, "Are you single?" How? How? Anakuwa single aje? Kwanza msichana akikwambia ako single, run for your life. How? Anakuwa single kivipi? Can someone elaborate this thing in capital letters? Anakuwa single, msichana mrembo kama huyu anakuwa single kivipi? You know, msichana anakuambia hivyo, anakuambia tu kukupima akili, uone venye uta react. Unajua mwanaume akiambiwa niko single. Sasa hey, unadhani ukiambia mtu uko single ndio utatongozwa? No, just tell someone the reality. Mimi I'm not single, I'm dating. Lakini join my line at your own risk. Just tell him the reality. I'm not single, but join my line at your own risk. Ukipatwa patika, ukigongwa kubali ugongike, kubali ugongwe ngumi, lakini huwezi kuja huku hapa unauliza msichana mtu, "Are you single?" How do you want that girl to answer you? Hmm? Akikwambia you are single, akikwambia yeye ako single, unaanza kuogopa. Akikwambia kuna mtu, anasema anakudanganya. Sasa wacha akwambie hakuna mtu, ndio maana ndio hata mkipatana, ukipatwa ngumi kwa ngumi, mwenye atashinda ataenda na huyu msichana. Saa hii watu wanashindana kifedha. Ndio maisha ya saa hii, ndio nimeona hii imekuwa hivyo. Watu wanashindana kifedha. Saa hii watu wapigani ngumi kwa ngumi, Msichana yako, ukitolea msichana yako 500, mtu anamtolea 1500. Ukimtolea girlfriend yako 2000, mtu anapiga double. Tena kuna mwingine tena atapiga double wa double. Ndio sahi, hiyo ndio maisha sahi wasichana wako nayo. Anakuwa na msichana, jamaa wa data, jamaa wa credit, jamaa wa kulipa nyumba, jamaa wa kununua nguo, jamaa wa kumpeleka salon, jamaa wa kufanya nini, jamaa yani wanapigana double kidouble. Ndio maana usijaribu we mwanaume, usijaribu kwenda kwa nyumba ya msichana. Utapigwa. Tunaenda kwa hiyo nyumba, sijui wewe ndio unalipa hiyo nyumba unless msichana yako is faithful. Unless msichana yako is faithful 100%. Lakini mtu usiwahi kutana na msichana wa mtu kwa barabara unamuuliza, "Are you single?" Iwe join the line, mupatane ngumi na ngumi kwa ngumi hapo. Join the line. Lakini huwezi pata muda amefuga matako yake alafu unakuja unauliza kama ako single. Like the one I saw at Senior Dave's channel hapo. Huyo alikuwa anafanya blunder hapo, anasema sijui yeye ako single. Ako single aje? Alafu wewe nyinyi wanaume, don't attempt your girlfriends or your wives. Wewe umejua vizuri kuna msichana mrembo ama wife mrembo kabisa. Alafu unaita mtu wanamfanyia prank. Sasa wewe ulikuwa unataka afanye nini na amesikia pesa? Hmm? Ulikuwa unataka afanye nini? Unataka katae ili hiyo pesa pia iende ama unatakanga nini? Don't try, usijaribu bibi yako ama girlfriend yako. Wasichana ni mtu hata ukwenda saa hii, hata nitoke hapa niende nitongoze bibi wa former president Uhuru Muigai Kenyatta, atakubali. Mama Ngina atakubali. Not Mama Ngina, mama inaitwa mama na Mama Ngina ama no, not Mama Ngina. Ni Mama Ngina, hata Mama Ngina anaweza kubali sio, lakini yule ako na pesa. Ile sasa ananiweka tu. Si ananiweka. No. Bibi Uhuru Kenyatta ananiweka. Yeah. Hata bibi ya Kindiki sasa nikienda, hata bibi ya Ruto nikienda sasa nitongoze, atakubali. Haizi kataa. Haizi kataa. Pesa sio kila kitu. Haizi kataa. So usiwahi enda kujaribu msichana ya mtu ati unamfanyia prank uone kama amekupenda au la. Instead of doing like that, kama unataka kujua msichana yako ako loyal, chukua namba yake, si kuna namba yake na uko na simu yako, my friend, connect everything from that phone ikuje kwa simu yako, connect. Sasa yeye anapiga piga, ni maana yake kisia hii kila kitu ni simu, kila kitu ni simu, watu wanachitiana through phone. Phone imeleta mambo mengi sana. Sasa we msichana yako mama, kama uamini msichana yako, maybe uko nje, chukua kwa kamera yako, ka kamera kadogo tu hivi, weka chapu chuma ya kitanda, hata kama ataenda alafu weka CCTV, connect CCTV from his phone to your phone. Lakini hiyo ufanye tu kama unataka stress. Kama unataka ugonjwa ya moyo, fanya hizo vitu nakwambia. First, chukua kamera, weka kwa kitanda yake, nda ile kamera ina record. Akienda na mwanaume wapo, unje unasikia kama kitanda inafanya huyu ako na nani hapa, ama amegeuka analala kwa usiku amegeuka hivi. Kidogo kidogo unasikia sauti ya mwanaume. Kwani iko aje hapa? Usikia tena hivi. Sasa jiulize, ai, kwani nani, kwani hapo hii nyumba siko peke yangu? Lakini hayo yote unafanya kama unataka stress. Kama unataka mgonjwa ya stress na ukonde, chukua simu ya msichana, girlfriend yako ama bibi yako, connect kwa simu yako. Mtu akituma message inakuja kwako. Ndiling, "Hi babe." Kwani huyu pia namuita babe, huyu ni nani tena? Akichat, akipiga simu inakuja kwako kwanza, una release inaenda huko. Fanya hivyo kama unataka stress. And do it at your own risk. So mimi nilikuwa najaribu tu kusema hivi. Hii ujinga ya kupata msichana mtu alafu unamuuliza swali za kupusi ati huyu single, hiyo ni upusi. Msichana yote akikwambia ako single, mwambie mimi sikutaki. Uko single kivipi? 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 How? Haje? Hmm? Msichana ambao unaweza muuliza ako single ni msichana ambao umepata amevaa slippers ile ya kuoga. Yule ya kuoga kwa ukwenda kuoga ile, na kucha yake imetoka kama kucha ya ostrich, na mguu imeparara na imekatika katika hivi.
Huyu ndio msichana unaweza muuliza "Are you single?" Alafu upate huyo msichana amevaa full dress ya black na huyo msichana ni mweusi, alafu meno imetoka nje hivi. Huyo msichana kama huyo ndio unaweza muuliza "Are you single?" Alafu chukua huyu msichana uende mtengeneze. Ukishamtengeneza vizuri vizuri, alafu uache hapo usafiri one week ama 3 months, pate utarudi upate ako na ball. Utajiuliza, kwani huyu msichana wakati nilimpata mbona hakupewa ball? Na saa hii sasa mambo ikoaje hapa? Hapo ndio utajua wanaume wamependa vitu ambavyo wameshatengenezewa. The men really like that. Akiona msichana ako mrembo hapo amejipodoa, ajui nani amegharamika kutengeneza huyu msichana. Ama ukiona mwanaume tumbo yake imejaa, imekuja, hujui imekuja aje hiyo tumbo. So men, usipende ready made. Chukua ambayo iko chokora utengeneze pumbafu zako Tecno Spark 30. Shenzi kabisa.